Tunang'oa nanga katika Kaunti ya Turkana ambako waziri mkuu aliendelea na ziara yake kwa siku ya pili katika Kaunti ya Turkana. Akaelekea uwanja wa michezo wa Kakuma. Ni hapa alikochukua fursa kuwaonya Wakenya dhidi ya viongozi wasioheshimu katiba. Aliwataja wapinzani wake kama wale wanaojitakia umaarufu wa kibinafsi na kutowajali Wakenya.
Matunda ya hii katiba mpya mtaanza kuyavuna baada ya uchaguzi ujao. Lakini mpaka mchague wale watu ambao wana imani na hii katiba mpya.
Odinga alikuwa ameandamana na mawaziri Otieno Kajwang', John Munyes, wabunge Josphat Nanok na Simeon Lesirma. Odinga atakamilisha ziara yake hapo kesho baada ya kuzuru maeneo ya Lokichar, Lokuri na Loima. Tukirejea katika Kaunti ya Nairobi, Rais Kibaki aliongoza familia ya hayati Mzee Jomo Kenyatta katika makumbusho ya miaka 34 tangu kufariki kwa rais mwanzilishi wa Jamhuri ya Kenya Mzee Jomo Kenyatta. Haya yanajiri huku kitabu kwa jina Kenyatta Cabinets kinachozungumzia historia ya kisiasa ya Kenya toka ilipojikomboa mikononi mwa wakoloni kikizinduliwa. Kitabu hicho kinazungumza kuhusu mawaziri 38 chini ya uongozi wa hayati Mzee Jomo Kenyatta waliokomboa taifa hili. Katika siku ya pili ya matembezi ya majaji, Jaji Mkuu Daktari Willy Mutunga alizuru mahakama ya Kikuyu. Mutunga amewataka wenyeji kurejelea njia za mbadala za kutatua mzozo kama njia ya kupunguza msongamano katika mahakama. Matembezi hayo yalihudhuriwa na mbunge wa Kikuyu Lewis Nguyai. Helen Kimaru, Citizen Nipashe.